Kuna hii video ya Zuchu Maimartha ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu Maimartha waga hapendi kabisa Zuchu awe na amani. Maimartha akimwona Zuchu ana amani, yeye kwake ni shida. Hapendi kabisa Zuchu awe na amani. So ameiposti hii video na by the way hapa Zuchu alikuwa yuko location by the way akishuti wimbo wake wa Bado Nampenda, Bado Nakupenda, sijui bado nakupenda. So Zuchu bwana, hivi ndivyo ambavyo alikuwa amevaa na alikuwa hapa na Juma na nini. Sasa Maimartha bwana ameposti alafu anakuja na kusema hivi, mnajua Zuchu hapa amevaa mikanda mitatu, mambo kwa ushahidi. Anasema ila ndio tunakupenda hivyo hivyo mwaya. Maimartha bwana, yani Zuchu waga hapendi kabisa. Maimartha waga hapendi Zuchu awe na maana. Huyu akasema kwamba yes ana mimba, mashallah. Huyu akaja akasema amenenepa sana Zuchu, mashavu kama yote. Huyu akasema kwamba ila Maimartha kwa mambo ya ushahidi ujambo. Huyu akaja akasema kuwa na amependeza haswa na mikanda yake mitatu kiunoni. Huyu akasema kwamba na hizo kamba za viatu umeziona. Huyu akasema pia kwamba tumeiona na amependeza haswa. Kwa sababu kwamba msanii wetu mbona kama wako wawili. Huyu akaja akasema ndo maana Dazari kachamba. Huyu akaja akasema kwamba ila kweli kabisa Zuchu ako na ujauzito ndio maana Zari ameumia. So watu bwana pia wanakumbushia kila ambacho Zari the Boss Lady aliweza kukiandika. Ilikuwa ni siku ya juzi kwenye ukurasa wake wa Snapchat kwamba mwanamke akiwa tajiri watoto wake wanaishi maisha luxury, lakini mwanaume akiwa tajiri watoto wake wanaenjoy kuwa na ndugu kila siku, msururu wa mandugu kila siku kutoka kwa wanawake tofauti tofauti. Unaona bwana kwamba mwanaume akiwa na pesa watoto wake kila siku wataletewa ndugu, mwanamke fulani kazaa, mwanamke fulani kazaa, mwanamke fulani kazaa, mwanamke fulani kazaa, mwanamke fulani kazaa. Unaona bwana, lakini mwanamke akiwa na pesa wala hayo mambo hayamuhusu. Sasa watu wakasema Zari the Boss Lady anaongea hivyo aliyakuwa yeye mwenyewe kazaa na mababa wawili tofauti. Huyu akaja akasema kwamba ila Maimartha wewe bwana ni kiboko, kwa sababu kwamba wewe ndo ulimvalisha, kwa sababu kwamba wewe unadhani kwa nini watoto wanampenda sana. Huyu akaja akasema sababu mambo yake ni ya utoto utoto. Anasema kuwa ana present watoto. Kwa sababu kwamba muombe mmoja akupe uvae, kwa sababu kwamba unamdai Damai, mbona unamsakama sana wewe, Diva kakushinda, umehamia kwa Zuchu. Maimartha akaja akasema kwamba mmenisema tu kwamba mimi nimesema tu kavaa mikanda mitatu, kwani kuna shida gani? Maimartha bwana. Akasema kwamba hata hauna nia mbaya, ni mikanda tu jamani, yeye anakuza story. Akasema kwamba wala huna kosa Maimartha, umesema tu mai wetu. Kwa sababu kwamba Maimartha, vipi kesi yako na Diva unaendeleaje nayo? Akasema pia kwamba hata avae mikanda 10 wewe na kuhusu nini Maimartha, shobo tu. Kwa sababu kwamba ila Zuhura bwana inabidi uje na fekero. Kwamba ila Zuhura bwana inabidi uje na fekero. Huyu akaja akasema anaficha tumbo, mwacheni jamani. Kwa sababu kwamba ila Maimartha unazeka vibaya sando nini na hiyo mikanda mitatu iko wapi? Huyu akasema kwamba sasa cha ajabu ni nini hata kama ana mimba sasa. By the way, hapo unaweza kuona watu wengi sana wanazungumzia swala zima la Zuchu kuwa na ujauzito. Hii inawezekana ikawa ni kweli kwa sababu watu wamekomalia sana bwana. Wanasema Zuchu kanenepa sana, Zuchu amenenepa sana, amenenepa mno. Kwa hivyo lazima atakuwa na ujauzito. Lazima atakuwa na ujauzito. Watu wanazungumza hivyo. Sasa sijui ni kweli, sijui vipi. I don't know. Huyu akaja akasema Nasibu ana moyo jamani. Ni nini hiki? Watu ni wajinga eti Nasibu ana moyo jamani, eti ni nini hiki? Haya. Huyu akaja akasema kwamba nenda wewe kama utapendwa sawa, unajiona mzuri lakini nyota huna mama. Huyu akaja akasema hapo na ganda kwa sababu kwamba bado anapumua, mpe tena kenge hii. Huyu akaja akasema kabaya bwana, nyota ndio nini, si kana roga ndio maana kameolewa na Diamond. By the way, huyu hapa anajiita Taina 69. Inavyoonekana ni kwamba mpendi Zuchu kweli kweli, ni adui wa Zuchu huyu.
Adui wa Zuchu huyo. Huyo akaja akasema kuwa kachafu kenyewe, akaweka emoji za kucheka. Huyo akaja akasema fans wake watajazana kama kumbikumbi hapa, watakuchamba maana hawajielewagi, hawaelewagi kitu. Huyo akaja akasema Zuchu, akaweka emoji ya makopa. Huyo akaja akasema nimeingiza meno yangu ndani, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba saa si ni msanii jamani, acha ajipiga awezavyo, awe tofauti na watu wote wa kawaida. Huyu akaja akasema kama mjamzito vile, kwa sababu kwamba huyu Maimartha uzee umemshinda. Kwa hiyo anaficha kijacho, sio? Huyu akaja akasema kitumbo kama kitumbo hapo wote wana kwa sababu kwamba hata akivaa 10 wewe na kuhusu nini Maimartha, si uvae na wewe mshangazi. Huyu akaja akasema hata angevaa 7 shida ni nini Maimartha? Sasa kwa nini anambana mtoto jamani? Anataka apungue ama? Huyu akasema kwamba anapenda kuweka sura hivyo. Huyu akaja akasema kavaa nini? Kuvaa Zuchu ni 1%. Huyu akaja akasema utasema mganga wa kienyeji. Huyu akaja akasema sasa si ataua kiumbe damai na wewe bwana. Kwa sababu kwamba hapo Lokole anamzomea kweli. Huyu akasema kwamba wewe umeanza lini kumpenda, ila Maimartha utafika mbinguni ukiwa umechoka sana. Ipo siku tutakuamini damai. Huyu akaja akasema kwamba na shati 2 kavaa, mbona kama ni kijacho? Wewe unavaga mikanda mingapi? Huyu akaja akasema sisi tunampenda hivyo hivyo Zuchu wetu hana makuo. Yeye anasema Maimartha unachokitaka tu Zuchu asiwe na amani. Kaweka emoji za kucheka kweli kweli. So hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Maimartha baada ya Maimartha bwana kuwa ame posti hii video ya Juma Lokole akiwa na Zuchu.